Naitwa Victoria Benson Swebe, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Kyela. Nipo ofisini kwa ajili ya mipango ya serikali za mitaa tunazoelekea. Mwandishi wa habari, karibu ofisini kwetu. Lakini niseme kama chama tumejipanga kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwanza tunawaambia wananchi wetu wakajiandikishe kwenye daftari la kudumu la mpiga kura, ndio uchaguzi namba 1. Kwa sababu bila kujiandikisha hatuwezi kufanya jambo lolote. Lakini tumejipanga, tuko vizuri, tumesimamisha wagombea kila mahali. Hakuna kijiji ambacho CCM itapita bila kupingwa, kwa sababu tumeamua kwenda kugombea na katiba yao mbovu hivyo, na tutashinda hivyo hivyo kwa sababu tuko imara. Niseme wajumbe wa kamati tendaji wote, kila mtu amejigawia kata ya ushindi. Kwa tuko vizuri, mwandishi wa habari. Lakini tuseme tu kwenye serikali tulionayo, uchaguzi uwe wa huru na haki. Wakashinde kama walifanya vizuri, wakashinde kwenye chaguzi. Wasitumie nguvu, wasitumie uharibifu, wasitumie fujo, maana siku za uchaguzi ni ngumu mno. Kunakuwa na wajawazito, watoto, virema, lakini pale wanapotumia nguvu wanakuwa wanatuharibia chaguzi. Ila nina imani mwaka huu haya mambo hayatakuwepo, kwa sababu kila mtu yuko imara kwenye upande wake.
Kyela ina nini ambacho ni tatizo mtakwenda nacho kwa watu kuambia ninyi mnafaa na sio chama kingine?
Kyela ina vitu vingi ambavyo hatuwezi kuwasemea, lakini wananchi watajibu. Kwa sababu kama ulikuwa ni mtawala, tulikuwa kwanza hawa wenye viti walikuwepo hawakuchaguliwa. Nyie wenyewe waandishi wa habari mnajua, ni wale ambao walipita bila kupingwa, walipita kwa nguvu za mwenda zake. Kwa hiyo sasa, kwa vile vile wananchi wameona wale walipitishwa bila kupigiwa kura, sasa wanaenda kuchagua viongozi watakao wasimamia. Ni vitu vingi sana walivyoshindwa. Kyela miaka 60 ya uongozi wa CCM hatuna maji, hatuna barabara nzuri. Sijui nisemaje, wanafunzi wanakaa yani hawana madawati mashuleni. Tutafanya, mimi niseme kama wangekuwa kama nchi zingine wanasema sasa hawa wameongoza, wakae pembeni, waone CHADEMA tutafanya nini. Kusema kweli, mambo mengi ya kuyabadilisha kwenye hii serikali. Katiba yenyewe hatuna. Katiba ni mbovu, haifai kwa mtu yoyote, sio kwa wanachadema tu, kwa wananchi wote. Lakini kwa sababu Watanzania na wananchi wetu wanajuaga katiba ni ya CHADEMA, hata tukilalamika wanajua CHADEMA ndio wanaolalamika, hawawezi kuona nini kinachoendelea, kwa sababu kuna manyanyaso mengine hata huwezi kuamini kwamba ni sisi Wanatanzania kwenye nchi yetu ndio tunafanywa wakimbizi, ndio tunafanywa majambazi, kwa sababu katiba ni mbovu. Lakini katiba ingekuwa nzuri, yasingetupata yote hayo.
Sawa. Kyela ni moja ya majimbo Tanzania ambayo yanaonekana kuwa ni ngome ya wapinzani wenu CCM.
Ndio.
Mnaendaje kwa ujasiri kama unavyoeleza ikizingatiwa hilo?
Ni vile tu nimekwambia kwamba CCM wanatumia nguvu za kuchukua kuharibu matokeo ya uchaguzi. Tulishakuwa hapa 2014 kama sikosei. Tulikuwa sisi mamlaka ya mji mdogo tulichukua, ilikuwa chini ya CHADEMA. Na tumeshakaa kwenye baraza la madiwani 10 na hapa hapa kwenye ngome ya CCM. Hakuna ngome. Ni vile tu wananchi wakisema sasa tumechoka. Na sisi hatutaki kuambia, wenyewe wamechoka. Kwa sababu wanaibiwa hela zao za kukoa, na serikali yao wanaoiamini kusema ni nzuri. Leo unaweza kusema wanaleta vyama vya ushirika, vinakuwa kunakuwa na mapandikizi ya watu nyuma. Ni unyanyasaji tu ambao upo kwenye wilaya ya Kyela. Lakini tumewaambia wananchi waiamini CHADEMA tena. Kama walivyotupa mamlaka ya mji mdogo, waone CHADEMA itafanya nini. Tuna viongozi imara, makini ambao watasimamia. Lakini ukisema ni ngome ya CCM, ni vile tu serikali ni ya kwao, bunduki ni za kwao, virungu ni vya kwao, marokapu ni ya kwao, hawasemi ni ya Watanzania wote, kwa sababu ni kodi zetu wamezigeuza ni za kwao. Lakini hakuna ngome ya CCM. Na CHADEMA ilipofikia sasa hivi wilaya ya Kyela, CCM wakasome na wajipange kweli kweli, na tuko makini kweli kweli.
Sawa. Kuhusu au viongozi ambao mmeendelea kuhamasisha huko watu wajitokeze kugombea na nini, mmetembelea vijiji na vitongoji vyote kujiridhisha na hilo ili kupata wagombea?
Kila mahali tumeenda, na mpaka sasa hivi tunaongea na wewe, ndio maana wajumbe wa kamati tendaji hawajafika hapo, wako field. Wanaendelea kwenda kusimamia wagombea vitongoji na vijiji. Kila mahali tumekwenda na tumefanya mikutano ambayo CCM hawawezi kufanya. Tumefanya mikutano 26 kwenye wilaya hii, kwenye kata, tuna kata 33, tumefanya mikutano ya hadhara 26. Kwa hiyo watu wetu tumewafikia wote kila mahali. Tumewafikia na tutaendelea. Hatujaishia hapo, tutaendelea kufanya mikutano na kuendelea kuenda kusimamia uandikishaji. Lazima tupate mawakala wakaenda kusimamia uandikishaji ili kila mwananchi aingie kwenye daftari la kudumu la mpiga kura ili akaweze kupiga kura kwa uhuru na haki.
Sawa. Vipi ikitokea, hatuombei, ikitokea kama yaliyotokea 2019 na 2020, tutarajie nini?
Basi tuombe Mungu sana, lakini tukishinda tutatangazwa, iwe mvua iwe jua. Na sisi tumeamua kama tulizaliwa siku moja tutakufa siku moja. Kama watasema watatumia vyombo vyao vya dola vibaya kunyang'anya uchaguzi wa mwaka huu, haitowezekana. Mimi ni mwenyekiti na sio mwenyekiti tu, nitahakikisha kila niliposhindwa nitangaze niliposhinda. Lakini tukishindwa kwa haki na tunajua tumeshindwa, hatutaleta ugomvi wala hakuna mtu atafanya fujo. Lakini pale tutakaposhinda lazima tutangazwe. Tumechoka kulialia, tumechoka kulalamika. Kama watatumia mbinu waliotumia Magufuli ya kuwapitisha wote CCM, lakini wananchi wameona walichovuna. Walipokuwepo CCM tu kwenye mamlaka, walipokuwepo tu CCM kwenye halmashauri, nini kinaendelea wilaya ya Kyela? Wanatamani Chadema irudi kwenye zile sehemu kwa sababu zimekuwa. Mimi mwenyewe nilikuwa diwani mstaafu. Kwa hiyo ninajua halmashauri tulivyokuwepo sisi na sasa walipokaa wenyewe, hamna kinachoendelea. Ni kilio, sio kwenye ushuru. Vitu vidogo tu vya kawaida, lakini watu ni kilio tu.